Karibu sana kwenye video zetu na tutorial zetu ambazo zinahusiana na masuala ya teknolojia. Nimekuwa nikikutana na maswali mengi yanayohusiana na kwamba mimi ni mwanafunzi wa chuo fulani. Nataka nifanye research yangu lakini sana nina questionnaire na nataka nisambaze sehemu mbalimbali. Sasa nitazisambazaje hizi questionnaire zangu? Nataka leo nikuonyeshe jinsi gani ya kusambaza hizi questionnaire ziwafikie watu mbalimbali na waweze kuzijaza na kutumia na kuweza kuziingiza kwenye Excel na kufanya data analysis. Nitaingia kwenye Google, nitasearch Google Form. Nitakuja kama hii hapa, nitaingia ni create Google Form. Nitakuja hapa nita go form. Nitakuja hapa kuna hizi template mbalimbali, mimi nitatumia template ambayo ni hii hapa. Hii hapo ni blank. Nitakuja hapa nitabadilisha hichi kichwa, itakuja hii end form. Nitakuja hapa nitabadilisha hichi kichwa. Sasa utakuwa na questionnaire yako. Kwa mfano mimi na questionnaire kama hii hapa ambayo nitaita sample for study questionnaire. Nita copy questionnaire, control C, nitakuja nitapaste hapa kwenye control V, alafu nita paste. Alafu baada ya hapo nitakuja hapa chini description, nitakuja ku copy hii hapa, alafu nita control V, alafu hapa naandika swali la kwanza. Kwa mfano hili swali la kwanza hapa nasema ni do you have a participate? Hili swali nitalicopy, nitakuja nitapaste hapa. Option ya kwanza ni yes, option ya pili ni no. Baada ya hapo nitaenda hapa nitaadi swali lingine. Hichi kibox kimeandikwa kimepiga msalaba hapa au juu alama kujumlisha. Nitakuja nita copy swali la pili, control C, control C, nitakuja nita paste hapa. Alafu hapa nitaandika mwaka labda ni 18 25 26 tu 30 31 31 tu 65. Baada ya hapo hii ndio form, nitaandika na maswali mengine. Unaweza uka customize ukaandika jinsi unavyoweza. Hii hapo unaweza ukaweka kwa herufi kubwa au kwa herufi ndogo, lakini the way kwamba hii form imeshakamilika, nitakuja hapa nitaiview inavyoonekana. Inavyoonekana ndio hii. Sasa twende kwenye setting kidogo nikaonyeshe kitu kimoja. Nitakuja hapa kwenye setting, nitaenda kwenye respond verified, utaweka collect email verified, lakini pia lazima collect email ambazo watu wanazituma. Allow, lazima allow hizi respond ku edit, mtu edit kama ana uwezo, lakini lazima respond iwe ni moja kwa avoid data duplication. Lakini baada ya hapo nafikiri itakuwa nimemaliza. Nitakuja kwenye form hapa nitaipublish. Baada ya kuipublish isha be published. Baada ya hapo natakiwa niende kwenye respond, ni add link to sheet ambayo ni Excel sheet ambayo iko online. Hii itakusaidia sana kwenye data. Nitakuja hapa ya tunasubiri hiyo sheet ya online iwe imejazwa. Sasa mtu akijaza itakuwa inajaza majibu yake hapa, inategemea na idadi ya maswali. Kwa ukiwa na idadi ya maswali mengi utakuta respond iko hapa. Sasa let's say mimi nataka nifanye hiyo kazi. Nataka sasa nipate ile linki maalum ambayo nataka nitumie. Nitacopy linki, nitakuja hapo kwenye browser, nita open, alafu nita control V, alafu unaona questionnaire yetu ndio hii. Kwa mfano mimi ndo nimemtumia mtu na ameshaiona hapa, ata kliki, atakuja hapa kama hili swali la kwanza ata click yes, hii swali anaweza ka click yes, alafu hapa ka submit.
Unaona majibu yameenda. Nikija hapo kwenye Google Sheet yangu, huyo hapa. Huyu mtu alifanya respond yake. Sasa inatusaidia sana kusambaza hizi questionnaire kwa watu mbalimbali na inatusaidia sana kwenye mambo ya research. Sasa hii ni njia nzuri sana na inakusaidia sana kusambaza. Unaikopi hii linki, ile linki ambayo nilikopi, ile linki ambayo nilikopi. Hii hapa, hii link ukikopi unaishia kwenye magrupu ya WhatsApp. Ukishaishia kwenye magrupu ya WhatsApp watu wana respond, na watu wakisha respond unapokea majibu yako. Unatakiwa waombe watu wafanye respond ili kwamba waweze kuwa wanakutumia majibu. Lakini lazima uangalie zile setting ili kufanya mambo vizuri. Kwa hayo na mengine mengi tulikuwa pamoja na mimi Charles Mwanga kwenye hii video ambayo nimekuandalia. Pia tuna ya video inayofuata itakuwa inahusiana na mambo ya cloud, ya mambo ya kutunza taarifa zako online au kwenye cloud, yani kwamba unaweza ku access taarifa zako sehemu yoyote ile. Ni kwamba kwa mfano na CV yako sio mpaka ukatunza kwenye simu, simu nayo ikaibiwa, unakuwa umepoteza ile CV ambayo iko kwenye simu. Unaweza ukatembea na vitu vyako kila sehemu ambavyo ni soft copy ukiwa sehemu yote ile, picha, taarifa zote muhimu unaweza ukatembea nazo ukiwa sehemu yote ile. Hii inakusaidia sana kwenye mambo mengine. Sasa video inayofuata itakufundisha jinsi gani ya kufanya mambo ya cloud ambapo unatunza taarifa zako kwenye cloud. Charles Mwanga ni ICT expert ambaye ana video nyingi na tuna kauli mbiu inasema tehama kwa wote. ICT for all, na inatusaidia sana kukutana na watu mbalimbali na kushare idea kama hiyo. Pia tunatoa huduma za graphic design, huduma za web design, huduma mbalimbali za ICT, hardware, software zote tunazifanya. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari zilizoko hapo chini 0672703693. Asante sana na kutakia wakati mwema. Usiache kusubscribe, kushare na kulike kwa wengine na kushare kwa wengine na kulike. Asante sana.